Kwa mitokoto ya mwambao, tegea Radio Coast. Radio Coast, fichua wazi.
Familia za watu watatu waliofariki katika mkasa wa boti hapa Mombasa wamepokea msaada wa shilingi milioni 3 za kusimamia mazishi. Mbunge wa Jomvu Badi Twalib amekabidhi familia hizo pesa hizo zilizotolewa na naibu rais Kithure Kindiki, na kila familia imepokea kati ya shilingi 600,000 na shilingi 900,000. Twalib amefariji familia hizo na kuahidi ushirikiano zaidi.
Milioni 3 tulizopawa na Mheshimiwa Kindiki ni hizi ambazo ziko hapa. Tumpigie makofi Mheshimiwa Kindiki tafadhali. Na tukitoka hapa familia tutachukuana watu kidogo katika kila komiti zile ambazo zitakuwa pale, tupande hapo kwa ofisi tuwakabidhi pesa zenu. Kutoka hapa muendelee na operation zenu.
Aidha, manusura wa ajali hiyo wapatao 19 wamepokezwa shilingi nusu milioni.
Tumeona kuwa wale vijana tuliwamesha pale kama survivors, na jana tulipokuwa tumeweza kubaliana, tulikubaliana ilikuwa tutawekea kando 500,000 kwa sababu kulikuwa na budget ambazo wenye familia walitupa ambazo kidogo zilikuwa ziko chini ya zile pesa.
Familia hizo aidha zimetoa shukrani kwa serikali kwa kubeba mzigo huo wa mazishi ya wapendwa wao.
Kurudishia shukrani iliyo tele na wote walioshiriki kwa kusaidia. Tuomba Mwenyezi Mungu apate kutuongoza hata kwa barabara.
Mwenyezi Mungu awajalie na awazidishie, amuongezee pia chama na Hamisi Mwaguya roho ya imani na subra wakati katika kipindi hichi kigumu.
Mungu akuzidishie na Mungu akupatie wepesi. Na sisi kwa kila familia pia tunaomba uwepesi, kila ratiba tumepanga Mungu atujalie.
Mili hiyo itazikwa katika kaunti ya Siaya, maeneo ya Ganze na vile vile katika mlima Elgon siku ya Jumamosi. Mimi ni George Otieno na hii ni Radio Coast.
Mitokoto ya mwambao na Radio Coast. Radio Coast, fichua wazi.